Tunamkumbuka kama mtu mwenye msimamo wa imani thabiti, aliyetuonesha kuwa mamlaka tunayoshikilia si yetu binafsi, bali ni amana kutoka kwa Mungu, kama Biblia inavyotufundisha katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Ndugu zangu, leo tunalia. Hata hivyo tukumbuke kwamba Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tusihuzunike kama wale wasio na imani. Maisha ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai yalikuwa ni maisha ya huduma ya kujitolea na kuacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Kama Paulo, Mheshimiwa Ndugai angeweza sasa kusema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kupitia funzo la maisha yake, tunapaswa kujifunza kuacha alama ya mafanikio, mshikamano na upendo katika nafasi tulizopewa ndani ya jamii. Ninashuhudia mema mengi aliyoyafanya kwa kuwa nilipata nafasi ya kufanya kazi naye kama naibu spika. Nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ingekuwa muda ungetosha ningeeleza hayo, lakini kwa sababu nafahamu muda wetu ni mfupi, itoshe kusema alikuwa mwalimu mwema na alikuwa mwalimu bora sana kwangu. Mara nyingi alisisitiza kwa maneno haya: tunapaswa kuwa na bunge linaloishauri na kuisimamia serikali kwa uwazi, kwa maslahi ya wananchi, si kwa kelele, bali kwa hoja na maadili. Kauli hizi zilikuwa dira katika kufikia malengo tuliyojiwekea na kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuwezesha ustawi wa wananchi wote. Kwa familia ya marehemu, bunge linawaombea faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Tunatambua maumivu
mnayoyapitia, lakini ifahamike kwamba hamko peke yenu. Tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu. Maisha yake yatabaki kuwa somo na dira kwetu sote. Kifo chake kinatufundisha thamani ya kuwatumikia wengine kwa uaminifu na kwa heshima isiyo na ubaguzi. Tumwombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na aendelee kutufariji sisi sote. Ingawa tunalia na kukubali kuwa huu ni wakati wa kuagana na ndugu yetu, tunafarijika kwa kuwa kumbukumbu zake zitadumu ndani yetu daima na tunamwenzi siku zote. Mheshimiwa Ndugai, umetimiza wajibu wako kwa uaminifu. Mema uliyoyatenda yataendelea kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu si wengi, wachache, ambao wamesema mambo yenye kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu.
kuumiza.
Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 18, usiogope kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu tulioelewa kazi nzuri, kazi bora, kazi ya kujitolea ulioifanya, sisi ni wengi kuliko wanaobeza. Sisi ni wengi kuliko wasemayo yasiyopendeza. Lakini pia kwa sababu hapa wakati viongozi wetu wakituombea, wamemwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatuombea na sisi wasaidizi wake. Kwa kutumia neno hili nikutie moyo pia Mheshimiwa Rais, ninayo imani kwamba jana umeona kwa sehemu wana Dodoma walivyojitokeza kwa wingi hapa kukunga mkono. Hiyo ni kuonesha kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume nawe, na sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko wao. Hivyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, Rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoho kwa ajili ya ukumbusho maspika wamemaliza muda wao.
Ambao
Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Na sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr.
Tulia Ackson,
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakumbushwa hapa joho lililokabidhiwa kwa familia ni joho ambalo alikuwa analitumia yeye kama spika katika kipindi chake chote alichohudumu kwenye nafasi hiyo. Asante sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.